Orange Democratic Movement Deputy Leader Godfrey Osotsi has termed the push for a referendum a sinister move by government loyalists aimed at extending their term in office. He alleges that there are discussions suggesting the referendum is intended to extend the current president's 5-year term to 7 years. The Vihiga senator said some of the proposals, such as boundary reviews, are a decoy fronted by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi and his team to divert Kenyans from key national issues.
Nilisikia wenzetu wa UDA huko Mbale wakisema kwamba wanataka referendum, ati kwa sababu sijui boundary review imechelewa, sijui wanataka ward mingi, lakini I read a sinister motive in that proposal, kwa sababu sisi ODM tumekuwa tukipigana tukisema tunataka mambo ya boundary review ifanyike. Hata wakati tulikuwa kwa maandamano tulikuwa tunasema hivyo, na hawa wanatukataza. Tunawaambia tunataka IEBC kuja mapema, wakachelewesha IEBC, wakasponsor cases, wakaenda kotini kusimamishwa kwa IEBC. Sasa wanangoja kama tumebaki na mwaka moja na nusu, ati wanasema oh, kabla tujaenda uchaguzi tulete referendum. We already know what you are up to. Hawa watu wanataka kusongeza miaka term of office from 5 years to 7 years ya MCA, ya mjumbe, ya senator, ya governor, ya president. Wananchi, muko tayari kutuongeza muda?
The push for a referendum by Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi is causing a storm from the opposition side, which is now raising a red flag over the proposal. KT MP Joshua Kimilu now says the push for referendum is being propelled by President William Ruto and Mudavadi. Actually, it's piper into the same. He says they will not allow such a move in Parliament.
Sema referendum, hatutaki mambo ya referendum sasa. Uchumi vile mahali umefika, watu wanalia. Hiyo pesa referendum mtaka tena kufinya Wakenya. Na wao Mudavadi, nataka kuambia hivi. Hiyo tumbo yako ikiingia chakula, jua kuna Wakenya ambao wanalia na njaa. Na tunakuambia Ruto uangalie hii maneno na wacha upuzi, kwa sababu hiyo ni strategy ya kuiba kura 2027 kama hamjui. Na ikifika bungeni tutahakikisha kwamba tutaiangusha. Hakuna maneno ya referendum sasa. Na kama watasema kuna referendum, sasa ile maandamano walikuwa wanakataa, tutaingia hapo. Na hiyo ndio maana tunasema one term. Watu wanaenda kusema one term kwa nguvu sana. Kwa sababu Wakenya wanalia na njaa, Wakenya wanalia na school fees, na wewe unasema ati tuingie kwa referendum. Saa hii wazazi mnangojea school fees January. Na mwingine anasema referendum. Ile pesa yetu tena ichukuliwe kwa mfuko tena. Mimi nakaa kwa hiyo parliament. Nitahakikisha hiyo kitu haitapita. Kwa sababu wametuzoea. Ile discussion ya 7 years kama hamjui, wanataka tuende hivyo tuongeze ikue ati tunakaa 7 years. Kama hamjui chenye kinapangwa.